Tunakaa na wao, tunasikiza wameendelea vipi. Mara nyingine hata mayutu wanakuja kwetu wanatuambia sisi tunawathamini nyinyi kwa wasia mnaotupa kuliko hata wazazi wetu.
Catherine, wewe kama mwanafunzi tuelezee umefaidika na kitu gani kwenye mpango huu?
Nimepata kujua kwamba kuna vitu vingi na kuna formula nyingi ambazo waweza pata na ukazifuatilia na waweza pata mafanikio yako katika maisha.
Khalid, na wewe je, umejifunza chochote leo kutokana na mpango huu?
Mimi nimejifunza kwamba ukiamini unachotaka kukifanya ndio kinafanyika. Wewe ukiamini kwamba utafanikiwa, wewe utafanikiwa. Ukiamini kwamba utaanguka, utaanguka.
Ukitoka hapa leo umeshawishika kufanya kitu gani kinyume na hapo awali, Catherine?
Kwa upande wangu mimi naona kwamba vile ambavyo tumefundishwa na yale mawazo mapya ambayo nimepata, nimeona kwamba naweza fanya zaidi ya kile ambacho nilikuwa nafikiria siwezi fanya. Na pia nimepata mawazo mapya ambayo nikimaliza shule pia nije nasaidia wenzangu ambao walikuwa hawajui au ambao nimeambiwa. Na pia kwa upande wangu nimeona kwamba huko nje watu wengi pia wanapaswa wafikiwe ili wapate mawazo zaidi na zaidi kama ambao tumeelimishwa siku ya leo. Pia nimeona kwamba si lazima ukae nyumbani ama uungane na watu ambao hawafai wakupeleke katika njia ambayo itakupeleka katika maangamizo yako. Ujikange kwa mafuta yako mwenyewe. Na nimejua kwamba ukijiunga na watu ambao wanakusaidia, unafuata mkondo ambao ni wa sawa, hauendi kudidimia bali unaendelea kwenda juu na juu na juu na zaidi.
Khalid, una ujumbe wote kwa vijana na wanafunzi wenzako wanaokusikiliza hapa DW?
Nashauri wanafunzi wenzangu wawe na bidii katika masomo na wasivunjike moyo kwamba hautofanikiwa kwa masomo. Masomo lazima umalize, baada ya hapo lazima upate kitu kinachokufurahisha mwenyewe.
Nikija kwako Omar, mnapata changamoto zozote katika kazi zenu?
Changamoto zetu sana ni kuwa saa ingine unaweza andaa warsha, labda ukasumbuka kutafuta wafadhili waweze kuifadhili ndio vijana waweze kuja bure, lakini kwa masikitiko vijana ambao watakuja, labda wewe umeeleka malengo kwa unataka vijana 200, labda waje vijana 50 au vijana 100. Kwa kweli linavunja moyo. Na changamoto yetu kubwa ingine ni wazazi. Wazazi bado ni kama hawajatukubali, hawajawaachia watoto wao ule uhuru wa kuweza labda kupewa nasaha na watu wengine au kuweza kuwapa ule msukumo vijana waweze kuhudhuria warsha kama hizi za elimu zikiandaliwa.
Nikija kwako Salma, tuzungumzie swala la elimu miongoni mwa vijana Pwani. Unahisi tumepiga hatua kweli?
Naona kwamba kuna mengi ambao sisi kama jamii tumefika, tumetoka mbali, kusema la tumetoka mbali, na naamini kwamba kila tukiendelea tutazidi kufika mbali. So mimi nina imani kwamba hapa tulipofika si padogo, na huko tunapokwenda tunaweza, kama sote kama jamii tutakubali kuchukua mabadiliko kwa pamoja.
Omar, unahisi viwango vya elimu vimeboreka au vimefifia miongoni mwa vijana hapa Pwani?
Viwango vinaboreka na bado vinazidi kuboreka. Sasa hivi vijana ambao wanatoka shule ya upili kuingia vyuo vikuu imeongezeka Pwani, na hilo ni jambo ambalo linatupa motisha kuweza kuendelea kusaidia vijana upande wa elimu. Japo kuwa kwa sehemu zingine za Pwani zinaendelea kwa utaratibu mdogo sana, lakini maendeleo yanaonekana.
Na labda sijui wewe kama una jambo la kuongezea, wewe kama mwanafunzi unahisi lipi lifanywe kuhakikisha tunazidi kusonga mbele kielimu miongoni mwa vijana hapa Pwani, Catherine?
Naweza sema kwamba vijana wajiunge na vijana wenzao ambao wameelimika, ambao akili zao zinaangalia mbele, haziangalii kurudi nyuma kama kutumia mihadarati. Usifuate watu kama hao. Pia wasichana ufuate msichana ambao anaongelea kuhusu masomo, jinsi ya kwenda mbele, si ati anakuambia kuhusu mapenzi. Mapenzi kitu gani? Mpaka wakati wake, kila kitu kina wakati wake.
Mwisho kabisa, Salma, unahisi viongozi wetu wanajitahidi vya kutosha kuwa mfano bora kwa vijana hapa Mombasa?
Kwa viongozi wetu hapa Mombasa, mimi mwenyewe ukiniuliza binafsi, sina role model hapa Mombasa. Sina mtu ambaye nasema mimi nataka kuwa kama mtu fulani yuko hapa Mombasa. Labda role models wangu wako nje ya nchi zingine. Kwa sababu gani? Hapa tunapenda sana kuregeshana nyuma. Walioko juu wanataka kubaki juu, walioko chini waache huku huko chini. Lakini naamini kama sisi au viongozi wa sasa kama sisi MTY na vikundi vingine vitakazotokeza ama vijana ambao sisi wenyewe tutawaongoza, tunafikiri tutakuja kubadilisha hiyo notion ya uhasidi ambao bado yuko kwenye hapa pwani.
Na msikilizaji, tumekuwa tukizungumzia swala la elimu miongoni mwa vijana Pwani, nikitumai umeweza kunufaika na mawili matatu kwenye kipindi hiki cha Vijana Tugutuke leo. Nimekuwa nao
Salma Abdulatif.
Omar Abdallah.
Catherine Achieng.
na Khalid kwa niaba yake. Jina langu ni Fathia Omar na kutakia wakati mwema.
Nina.